Mwana Has_Billion, najua wewe ni miongoni mwa vipenzi wa Harmonize Konde Boy aka Jeshi, and by this time around now anatembea na jina la Bakhresa. Yaani majina yote yale bado hayatoshi bwana, sio mbaya tukijipa pia majina mengine ambayo yatazidi kutupeleka mjini. Sasa sio tena Harmonize, call him Bakhresa. Usiseme tu Harmonize, muite Bakhresa. Harmonize leo amefanikiwa kuweza kushare na sisi picha ambayo inamuonesha akiwa ametembelea kwenye kiwanda cha Bakhresa kinachopatikana Buguruni. Hii ni kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kujionea na wale ambao pia walishuhudia hili eneo ambalo tunalitazama hapa, na huenda probably wanalifahamu fika kwamba ni maeneo kutokea maeneo ya Buguruni ambapo kiwanda kile kinapatikana. Kabla ya kufika eneo la Tazara lenyewe, yani kwenye sehemu ile ya wanasema ni barabara ya juu na ya chini, flyovers. Kabla hujafika pale, kama unaelekea Mbagala upande wa kulia utakutana pia na hicho kiwanda. So kwa upande wa kile ambacho amekifanya Harmonize, pia amefika pale na watu wengi wana maswali. Kuna baadhi ya watu ambao wana doubt na kuna wale ambao hawana doubt kabisa. Kwa wale ambao wamepata ya time ya kuweza kutazama vizuri, mnaweza mkawa mnaona Harmonize anaonekana gari imepaki barabarani, yani barabarani kabisa ambapo gari zingine zinapita. Halafu Harmonize anaonekana anatoka ndani akiwa ni yeye pamoja na bouncer. Sasa kuna mawili, aidha gari ilikuwa haijapaki ndani pale, ilikuwa imepaki pembeni ama pengine kabisa. Then Harmonize wakati anataka kutoka akawa amemwita dereva, akapigiwa simu, dereva akafika pale, Harmonize akaenda na mwisho wake pia akawa amepanda hiyo gari. Ama pia inawezekana far from that Harmonize akawa amepata ya time ya kuweza pia kufika pale, gari ilikuwa iko ndani, maybe ikatangulia mbele kwa ajili ya kuchukua video kidogo, you know that, ili maisha mengine yaweze kuendelea, na baadaye wakawa wamefanikiwa kuweza kurekodi hiyo video na kuipaisha pia mitandaoni. Vyote vinawezekana. So kikubwa zaidi ni kwamba Konde Boy aka Jeshi amefanikiwa leo kuweza kufika kwenye kiwanda cha Bakhresa, na huenda tukategemea pia likawepo dili nono ambalo maybe ametoka kuresign na but who knows that. So inawezekana vyote viwili. Lakini pia mwana Has_Billion, kwa sababu umetazama, niambie kwa njia ya comment yapi ni maoni yako kwa hiki ambacho kimeweza kufanyika. Una lipi la kuzungumza kwa Harmonize? Kwa sababu pia kuna majungu mengi amepigwa tena sana tu ya kwamba anafanya promotion ya matangazo ya bure. Niambie kwa njia ya comment.
Kama Harmonize kujiita Bakhresa, unafikiri ana deserve hilo jina?
Sio mbaya kama Diamond avyoita Dangote. Ni boy moja ya AKA ya name.
Rayvanny naye anajiita nani?
Bill Gates.
Bill Gates.
Hapo sasa ndo babaya. Bill Gates anaga rasta kata meza jiko.
Wewe unaona, sikiza, unaona Bill Gates ana deserve kujiita Bill Gates?
Hapana, bwana mimi Rayvanny nampenda. Rayvanny mdogo wangu. Leo kujiita Bill Gates hapana, atulie. Asifashe mkumbo nini wanyuki akaweka sanduku la maoni. Bado Bill Gates ana rasta kata meza jiko. Atulie kwanza anyoe, tutafute flow ya kawaida tujiite Bill Gates. Sawa?
Sasa Dr. Kumbuka mimi nazo za ndani kidogo na nahisi wewe unaweza ukaa nazo. Bana juzi inasemekana kipindi Rayvanny kabla hajaenda kufanya show kuna Maluma alikuwa Mbeya. Kwao alikuwa ameenda kuaga wazazi na nini. Inasemekana uongozi ulimpigia simu ukiwa unataka gari na ile gari anayotumia Yeah, ile gari anayotumia ipo tayari.
Uongozi wa nini? Wasafi?
WCB amenyang'anywa kwa sababu alimpigia simu akamwambia bwana, hiyo hela hiyo gari si bado pesa hujamaliza. Akasema akamwambia basi njoo nayo, ukishakuja nayo iweke hapa. Sasa ndio unakumbuka ni mtu ambaye kidogo unakuaga nazo za ndani kwa sababu una washikaji na watu wengi na nini. Sasa
Na kunichimba kama mzizi wa chango. Sijui.
What you have your
Sijui hizo. Sijui.
Umesikia nyimbo mpya ya dada yako Shishi?
Nani? Ah, we! Hatari mule ndani fundi bodi kaambiwa hatari. Fundi bodi kabaki mweusi kama vile usiku wa kafara. Shishi la balaa. Shishi la balaa mule ndani kafanya dongo yala. Kwa yala la kwako. Hatari. Si unamwona fundi gereji kajiposti kwa asubuhi na ile gimbo ya kwake.
Sema Shishi kalusha.
Sikia, sikia. Kumbuka unaona lakini fundi gereji hajakubali kumove on.
Hajakubali. Unajua nikwambie kitu moja, alokutakatisha amekutakatisha. Aende mbele kurudi nyuma fundi gereji yule ndo mwanamke ambaye alimuonesha yeye paka akakubalika na watu. Yule alikuwa anamjua nani kama zaidi ya kwenda yeye msikitini na kuswali kumaliza ibada, alikuwa anamjua nani? Lakini Shishi kamfanya amekuwa Leo anakaa na masuperstar, ananukia. Alikuwa ananuka majani maboga yule. Unaona vizuri, leo ananukia, anapendeza. Mungu tumpe baraka. Mimi nampenda, simchukia Shirafu, nampenda kwa sababu anafanya kitu ambacho anajituma, pia ana ubunifu wake, ana kazi yake. Unaona vizuri? Ila sio kila sehemu utashine. Kuna sehemu zingine huwezi kushine, nyota ngumu baba.
Okay, lakini
Nasikia hivi shisha na nini? Wanaume ambao pia mara nyingi anaachana nao hawataki kumove on. Pia tumemwona Numziwanda.
Ukitaka kujua hilo umwambie Romithidi atoke pale. Si alikuwa vile yule? Na mione ka daktari watoto, mwambie atoke pale aone. Kama hajabaki kama stimu wa TANESCO yule.
Unamwambia nini Numziwanda? Ameomba pambano na Shilole.
Pambane la nini nu bwana, kashaisha ndege yangu asubirie tu mvalishe sanda tu na nini bwana? Aende zake bwana huko.
kumbuka hapo Uchebe inasemekana nowadays yuko na Esma.
Ambulie tatua kumbukumbu. Nani?
Uchebe.
Hamna chochote, dalali tu kuuza vitambaa.
Uchebe na Esma soka.
Unafikiri Esma togola mkoleni kila mtu anachota? Hebu niacheni bwana mimi.
Sasa kumbuka la mwisho.
Sitaki maneno yenu bwana. Nataka nituze gari ST.
Chibaba sasa hivi amehamia kwa Diamond, amsupport Diamond.
Hata amie sio kwa Diamond, amie hata kwa Kiba. Kwa Diamond ndo nini?
Tunamdefend vipi huyu mtu?
Ya nini sasa? Mimi siwezi kumzungumzia mtu namna hiyo. Mimi sipo kwa sababu kuzungumzia wasanii, sio kuzungumzia sio nani kahamia wapi. Amia akitoka hapa amia hata kwenye makundi, majani ya kunde, majani maboga, spinach, mchicha, bwaksi, amie. Sina hata muda wa kumzungumzia mtu mimi. Simpi mtu ya time. Brand yangu kubwa kuliko wao. Kwa hiyo umeelewa?
Kuna ile verse mtoto unamlea mwenyewe ndio ananyombea ukilema ya Diamond. Did you speak kama ni kweli kuna kweli ndani yake?
Haina shida, kwani wote uliowalea mpaka leo wamekwambia nini? Umekuwa nini minunge? Na kule umekuwa minunge? Hayo maneno ya kusakama, kubali kwamba kuna zama za kupasha moto kwenye gogo, kubali kuna zama za kumponya mtu. Ndio zama ya Harmonize imefika, kila mtu ana wakati wake. Mwache mtu. Maneno mafumo sitaki. Mimi sio mnafiki.
Sema kumbuka Rayvanny naye mtu mbaya.
Aende ndio mtu mbaya.
Tumeona ile verse ya Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake, kumbe bana alikuwa anachepuka kidogo na dada yetu Elizabeth.
Hakuna kitu kama hicho wewe.
Bwana Vani na Elizabeth zile kipo zikivuja.
Nini? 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 Bibi nini? Ile yeye katunga vile ile EP yake fanya nini? Iende, atashtua. Eliza ana nyota, ana nyota wanga. Umesikia vizuri? Ana nyota miogo pena wanafunzi. Sawa, lakini hamna kitu kama hicho.
Au unamtetea kwa sababu ni wewe ni moja ni bosi wako?
No. Mimi kwa nini nimeongea vitu vyote kwa watu wengine? Mke wa bosi ndo nani? Bosi ndo nani kwenye maisha yangu? Wewe unajua bosi ndo nani kwenye maisha yangu? Bosi wangu mimi ni pumzi, subiri, bosi wangu ni pumzi, uzima, afya njema.
Lakini Diamond kaimba, Diamond kaimba.
Hamna bosi. Ilobaki ni platform ya malipo.
Yaani
Kwa sababu nafanya kazi ndo nafanya nini? Nalipwa.
kumbuka mpaka Diamond ameimba hivyo hivyo.
Sasa Diamond akiba yeye nani kwani? Yeye nani Diamond? Si bungo tu kama bungo zingine juisi natumiwa kwenye mparachichi, natumiwa kwenye maepo, nini?
Kwa hiyo tunaweza kusema
Hakuna chochote, hiki ni kama ndio cha wimbo tu. Full stop.
clip hazito.
Lakini
Ilete.
Clip
kuna
Ilete.
baadhi ya clip bana.
Aniongea semi, ilete hiyo clip.
Kuna baadhi ya clip alikuwa anaonekana
Msinichoshe. Tafadhali kama mmeshiba makande msinichoshe. Niko busy kwenye shughuli. Naozesha mwanangu leo.
Felishe kumbuka.
Jana na leo.
mtu mkubwa ndio vile.
msalimie Mwijaku.
Hatari na nusu.
Msalimie Majizo.
Bara gari unatumia gari aina gani sasa hivi?
Huu mwaka nini? Mimi sina hata gari na kule Uber.
Gari.
Msalimie Majizo.
Ah. Tunaona funguo.
Utaki
Na kodi Uber tu, sina gari.
Funguo sio
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari za hapa nimpe gari yake niondoke ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
Pia Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Mashindano yake na Wema Sepetu achane nayo. Shindana na wanaume wenzake. Vipi pambano, uko tayari?
Pambano la nani?
Aristotle.
Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
ikitokea watu wanalitaka.
Ne? Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki kama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu. You know?
achanganya.
Utakumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari eh?
Nichangie.
Uchanganya shilingi ngapi?
Ulitoa shilingi ngapi?
Hii siri yangu kwa sababu sadaka haitaki kusemwa.
Tumeona Mercedes Benz na nini ni gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki usimemwona na gari, usikusema na gari, simeona gari, baki hivyo.
Okay. Sawa, sema alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi, wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu hapo anakataa.
Ameokoka.
Kuokoka ni mfanya kati mchango wa mashabiki.
Kubasuli. Mwanangu Idaya upo? Njoo mjomba wangu, nasikia nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho atatoa mahari, nataka niozeshe.
Okay.
Mjomba wangu wa ukweli. Huyu hapo mwanangu mtoto wa dadangu.
Yaani kumbuka safari unaona uzisha.
Pisha hapa.
Njoo Idaya mwanangu.
Ina barida.
Mjomba wangu.
Usiwezeshe kwa Chibu hata kwa Chibu.
Nani? Mchibu ndo nani?
Hata kwa Uchebe.
Hata kwa Uchebe.
Sema hapa na ulichafu.
Gereji anamfaa huyu.
Hata na Mzee Wanda.
Gereji anamfaa.
Apambane na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Mimi nimetoa salamu tu hapa saizi. Usigeuke mwanangu.
Dada.
Ana wote hapa palazo watafuta content. Hawa wote mpaka shume tu akande za shule hapa. Hamna tuambea wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilibidi mbea mkubwa na we mbea mkubwa. Ndio maana mnaota chuchu kama wewe mnakula nanili mayonnaise.
Sawa kabisa, jina la chocho.
Ah, subutu nishafuta huko damu yangu. Ah, sana. Niombe radhi.
Kwa kuna cheki na Mwijaku.
Kama unataka interview tuendelee, niombe radhi.
Na tunakuomba radhi.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini si ulikuwa meneja Ibra kipindi fulani?
Ibra gani?
Ibra wa KONDEGANG.
Mimi maisha yake ana meneja, mimi nikawa meneja. Hebu niacheni bwana, tu fly bwana. Mimi timu support muziki mzuri basi. Nampenda Ibra mwanangu aje kunidharau. Ibra ana heshima. Na Ibra Mungu atamfikisha mbali kusema ana discipline. Basi. Ikisio kingine.
Kuna wasanii wengine hawana discipline eh?
Si unaona? Oh, wajui. Hebu niacheni jamani, msije mkanitoa hapa nina ndevu kazi sumaku, uchafu sumaku, sijahoga, sijapendeza, mnanihoji hoji tu. Kwa elimu sana. Nilikuwa na nyinyi familia yangu, tu enjoy, tufurahi, naozesha mwanangu leo cheleko.
Msanii ambaye ameanza vizuri mwaka huu 2021 wa muziki.
Kwa kweli nani?
Unaona kukumbuka huyu amenikosha kweli kweli, ni mwaka huu ameanza vizuri na mwaka huu ni wake. Nani?
Nani?
Mwaka ambaye mwanamuziki ameanza vizuri.
Vizuri yani amemkosha kumbuka hatari.
Yaani mwaka kamkosa.
Wewe unarudi sana.
Dogo Janja.
Ah, kumbuka.
Sasa mbona umejitafuta hapo hapo wewe?
Kwa nini
Sinampenda mdogo wangu. Dogo Janja. Ipi yake aliyofanya na wanawake ile tupu nzuri inaenda habari na trend.
Mbona ni pia ambayo haisikiki mtaani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.